Azaria Chongeli ni mkufunzi kutoka Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kwa maana ya DIT, lakini pia ni mjumbe wa bodi ya TALEPA, chama ambacho kinakusanya wajasiriamali wadogo, wakubwa na wakati ambao wanatengeneza bidhaa za ngozi. Na kwa mwaka huu chama cha TALEPA kimekuwa na mradi wa kutengeneza viatu vya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kwa Tanzania nzima. Mradi huo ulishazinduliwa tayari na TALEPA wako tayari sasa kwa ajili ya kufanya utekelezaji wa huo mradi. Na utekelezaji wake unaanzia kwenye kutoa mafunzo, lakini kabla ya kutoa mafunzo TALEPA ikaona iko sababu ya kutengeneza standard pattern ambazo zitatumika kwa ajili ya kufundishia mafundi, lakini pia kwa ajili ya kuja kutengenezea viatu ambavyo vitakidhi mahitaji ya wanafunzi wetu wa Kitanzania. Na TALEPA ilipoona iko sababu ya kutengeneza hizo pattern, ikafikiria sasa itatengenezea wapi pattern. Na baada ya TALEPA kwa maana ya bodi pamoja na viongozi wa TALEPA kukaa kwa pamoja, tukadhani sehemu sahihi ya kutengeneza hizo pattern itakuwa ni chuo cha DIT. Na ndiyo maana hapa ipo timu ya wataalamu kutoka TALEPA, lakini inafanya kazi na wakufunzi kutoka chuo cha Dar es Salaam. Wamekuwa pamoja, tuko pamoja kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ya kutengeneza hizo pattern ambazo zitatumika Tanzania nzima. Lakini kwa nini tulidhani tufanyie DIT? DIT campus ya Mwanza ni campus ambapo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza kwa sehemu kubwa zaidi ya bilioni 37. Na kwa sababu hiyo iko mitambo, ziko mashine za kisasa kabisa kwa ajili ya kudesign hizo pattern. Na ndio maana wataalamu kutoka Tanzania nzima pamoja na wakufunzi wa hapa DIT tumeona iko sababu sasa tumekutanika hapa kwa ajili ya kuzitumia hizo mashine ili kuweza kupata standard pattern ambazo zinaweza zikatumika kwa wajasiriamali wote wa taifa hili la Tanzania. Na kimsingi mashine hii ambayo tumeitumia hapa DIT, kama utaitafuta hapa Tanzania, basi labda zinaweza zikawa ni taasisi chache sana, lakini kwa mtu mmoja mmoja inawezekana siwe rahisi kwa sababu ya gharama kubwa ya mashine hiyo ambayo tumeitumia katika kutengeneza hizo pattern. Na imani yetu ni kwamba baada ya kutengeneza hiyo pattern, tunakwenda sasa kuanza mafunzo katika kanda zote za taifa hili la Tanzania. DIT itapeleka wakufunzi katika kanda zote kuhakikisha kwamba mafundi wote tunawakusanya, lakini hata ambao hawana ujuzi tuwape ujuzi kutengeneza viatu ambavyo vitaendana na utaalamu ambao unatakiwa kwa maana ya ubora. Ubora ambao utazingatiwa ni ubora wa TBS, lakini ubora wa ISO kwa maana ya International Standard Organizations. Na tunataka kuamini tutakuwa na viatu ambavyo vitakuwa ni vizuri zaidi. Na tunatoa wito sasa kwa Watanzania wote ambao ni wana ujuzi huo, lakini ambao hawana ujuzi, ili waje wajifunze, ili tuungane pamoja, kwa sababu mradi huu tunahitaji zaidi ya vijana milioni 2 ili waingie katika kusaidia huu mradi ili uweze kuleta matokeo yale ambayo yanatakiwa.
Naitwa Dedani Judicate Munisi, ni mwenyekiti wa chama cha watengeneza bidhaa za ngozi Tanzania, TALEPA. Kumbuke kwamba viatu ni bidhaa ambayo inavalika kila siku, lakini tofauti na hapo hapo, ningependa kutoa wito kwa Wizara ya Elimu ijaribu kuangalia namna gani sasa inaweza kwenda kuliweka hili swala katika sera za nchi kwamba watoto wetu wavae proper uniform, na kwa kuvaa proper uniform tunaweza tukawa tumetengeneza soko kubwa sana ambalo linaweza likaingizia nchi mapato ya kutosha, lakini tofauti na hapo litajenga heshima. Tofauti na hapo vile vile tutaweza kuwalinda watoto wetu kwa kutokuvaa viatu ambavyo haviko rasmi. Tukiwavalisha watoto wetu viatu rasmi, tutawafanya wawe na afya bora ya miguu, afya bora ya mifupa, wasije wakawa baadaye wamemaliza shule alafu wakawa wagonjwa, wanaumwa uti wa mgongo, wanaumwa mifupa. Wizara ya Elimu tunaomba sana waangalie namna gani wataweza kusaidiana na Chama cha Watengeneza Bidhaa za Ngozi Tanzania TALEPA kulifanya jambo hili kuwa rasmi zaidi la kitaifa ili tuweze ku create demand. Kwa hiyo ninapozungumzia ajira milioni 2, Pia inategemea na namna tutafanya yale mahitaji yawe makubwa, na namna ya kuyafanya mahitaji yawe makubwa ni Wizara ya Elimu kuona namna gani itaweza kuwashirikisha wadau wake ambao ni shule tofauti tofauti Tanzania, kuwahimiza kuvaa viatu ambavyo vimeandikwa, ambavyo vimezalishwa Tanzania, yani made in Tanzania.
Majina yangu ninaitwa Zakaria Gervasi Matonange. Mimi ni designer wa viatu na bidhaa za ngozi ninayefanya kazi katika kampuni ya Kilimanjaro International Leather Industries Company Limited iliyoko Moshi, Kilimanjaro. Najivunia kuwa sehemu ya mradi huu na kipindi hiki sasa tuko hapa DIT Mwanza Campus, wataalamu ambao tumeungana kushirikiana kuandaa pattern moja ambayo ni standard itakayotumika katika mradi wa Tanshu unaoratibiwa na TALEPA ambayo ni taasisi inayowaunganisha wajasiriamali na wadau wa bidhaa za ngozi na viatu hapa Tanzania. Mradi huu unakusudiwa kwenda katika mawanda mapana ambapo utakuwa na hiyo pattern ya standard ambayo tumeidesign kipindi hichi, itakwenda kutumika kwa wajasiriamali mbalimbali wanachama wa TALEPA ili tuwe na uniform moja itakayotumika nchi nzima. Pattern hii itakwenda kuondoa tofauti za kuwa na viatu ambavyo havifanani, italeta mfanano, lakini pia imezingatia viwango kwa sababu tumeitengeneza kwa teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo itakuwa ni uniform ambayo inafanana, ina vipimo sahihi, imezingatia viwango vya ubora ambavyo vinatolewa na Shirika la Viwango Tanzania TBS, na sisi tumejipanga na kujidhatiti kuhakikisha kwamba tunatoa kitu bora sana.
Kwa majina naitwa Neema Francis Bunzali, ni mwanafunzi ambaye nimefanikiwa kumaliza kwenye hii taasisi. Nilikuwa nasoma kozi ya Leather Product Technology, utengenezaji wa bidhaa za ngozi. Natoa wito kwa wasichana ambao wanaonisikiliza, hata kwa wamama, kwa watoto wanaosoma pia. Nawakaribisheni sana kuja DIT tujifunze utengenezaji wa bidhaa za ngozi. Kumekuwa na kasumba au misemo mingi ambayo au mitazamo mingi ambayo watu wanaisema kwamba hizi kazi wadada haziwafai wala hazina manufaa, lakini mimi napenda kuambia kwamba hii kazi ni nzuri au hizi fani ni nzuri za kutengeneza bidhaa za ngozi, zinalipa pia, zina fursa nyingi za kutengeneza, kujiajiri. Kwa mfano, serikali imeweza kutoa vitu vingi au vitu ambavyo vinaweza kuturahisishia kufanya kazi. Umeweza kutoa mashine za kisasa hata ambazo kwa mtoto wa kike kama zamani ambavyo ilikuwa inasema kwamba hawezi kufanya hizi kazi, kwamba anatumia mikono, anatumia nguvu. Zimeletwa mashine nzuri za kisasa zaidi, hata kama kwa mtoto wa kike anaweza kufanya hii fani ikamletea faida nyingi kwa baadaye.
Naitwa Arnold Josiana Kimaro, ni mwanafunzi niliyemaliza hapa DIT campus ya Mwanza. Nitoe wito kwa wajasiriamali na wanafunzi au vijana ambao wapo mitaani, wengine wapo shuleni bado form 6, ambao walikuwa wanasuasua kutafuta fani, kutafuta vitu vya kuendeleza, waje DIT kupata ujuzi huu. Ni ujuzi ambao uko delicate sana na ni muhimu sana katika kukuza uchumi wa mtu binafsi pamoja na uchumi wa taifa. Waje wapate elimu, kuna kozi za muda mfupi na kozi za muda mrefu pia, lakini pia na kwa wajasiriamali pia nawaita waje kupata ujuzi huu.